ODM! ODM! Asante. Mimi sitasema mengi. Nyinyi delegates wa Mombasa na viongozi kutoka kila upande wa Coast Province na viongozi wetu wote ambao tulikuwa nao kwa Central Committee, hamjambo? Hamjambo tena. Basi leo ni leo, tumekuwa asemaye kesho ni mwongo. Tumekaa hapa tangu asubuhi. Mimi nilikunywa chai asubuhi saa 2, sijakula chochote, na wanasema mimi ni mzee na bado niko na nguvu, bado niko na nguvu ya kutosha. Tutaendelea hata mpaka kesho. Lakini leo tulikuwa na mambo muhimu ya kujadiliana. Kuna hapa kwa katika chama chetu sisi zote ni equal. Hakuna mtu ambaye anasema yeye ni indispensable, ati kama yeye hayuko chama haiko. Kwani wewe ni nani? Kwani wewe ni nani unasema ati kama wewe huko ati chama haiko? Chama itaendelea au haiendelei? Itaendelea au haitaendelea? Tunataka chama chetu iwe na discipline. Sisi kama viongozi tukiketi chini kwa kamati fulani tuamue ati hii tutafanya hivi na hivi na policy ni hii, tunaifuata. Hatuwezi kutoka kwa mkutano tumepitisha mambo alafu wewe unaanza kusema vyako na unasema hiyo ni demokrasia. Demokrasia gani? Demokrasia maana yake ni hii. Maana ya demokrasia ni ya kwamba yule ambaye ako kwa minority ako na haki ya kusema, na wale ambao wako wengi ndio wana njia ya kuendelea. The majority will have their way, the minority will have their say. Yaani huwezi kusema ati wewe ukishindwa kwa kamati fulani ambao wewe unakaa, alafu ukitoka nje wewe unasema mimi sikukubaliana na hawa, na wewe ulishindwa huko ndani kuconvince wenzako. Kwa hivyo hiyo sio demokrasia. Sisi kama chama tumesema hivi, tumesema ati kwanza hatutaki hii mambo ya kusema one term, ya kusema two term. Sisi tunasema tunataka kuimarisha chama chetu ya ODM iwe na nguvu. Tukikaa kwa meza kujadiliana, tunajadiliana na nguvu na tunajadiliana tukiwa na numbers, tukiwa na numbers. Hiyo ndio msimamo yetu. Tutajadiliana tukiwa na numbers, tutaimarisha chama chetu mpaka tukae kwa meza tujue ni nini sisi tutapata mbeleni hapo tukiingia kwa mlango. Hii serikali tuliingia kwa dirisha kwa sababu hatukuipigia kura. Hii serikali hatukuipigia kura, lakini sasa ile ya mbele sisi tutaipigia kura. Hatuwezi kuwa bila power, ni lazima tupate power, na hiyo kupata power mpaka Wakosi watakuwako, watakuwa kwa meza. Wakosi hawawezi kwanza kuwa kwa meza, Wakosi watakuwa kwa meza. Lakini kuna kitu ingine watu wengine wali misinterpret, walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga. Ile.
Ile kitu ambayo mimi nilisema ya kwamba huyo deputy president hatuna nini chuki na yeye kwa binafsi. Yeye binafsi hatuna maneno naye, lakini hiyo kiti ni kiti ya public. Election ikifanyika,
The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Zobu, zobu, enyi mba enyi.
Asante. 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 Sasa kumalizia, mimi nataka kuomba huyo mzee Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa president ya Kenya, yeye alikuwa na ndugu yetu na yeye hakutupatia hata kiti moja ya ministers. Yeye hatukupatia hata kiti moja ya ministers. Si ni kweli au si kweli? Alafu alikuwa anatudanganya ati atatupatia upresidency. Na yeye alidanganya baba na yeye hakutupatia. Si yeye alikuwa na nguvu yote ya kutupatia? Na tulishinda. Uchaguzi iliibwa hapo kwa mkono yake na yeye anaona na hakutusaidia. Kwa hivyo sasa tunamuomba atuache uhuru sisi tufanye vile tunataka sisi ODM, asiinterfere na sisi. Awache kuinterfere na chama chetu. Awache kuinterfere na members wetu. Awache kuingilia mambo ya Azimio. Mambo ya Azimio, Azimio ilikuwa ni ODM, na hiyo ODM tulitoka wakati tulianza hii broad based arrangement na Ruto. Tulitoka na hiyo Azimio ilikufa wakati huo. Lakini sasa tutafanya formality. Ilikuwa imebakia tu formality ya kuandika barua kidogo, alafu hiyo sasa tutafanya hiyo kuandika barua na tutatoka officially. Hiyo Azimio ikufe kabisa na izikwe milele na milele, ilale. Izikwe milele na milele. Kwa hivyo ninaomba Uhuru Kenyatta atuache sisi tuendelee na mambo yetu. Mimi sitaendelea kushinda hiyo. Nimewashukuru na tutakuwa na nini, na NDC, National Delegates Conference, tarehe 20 mwezi wa March, hiyo ni next month. Nyinyi mjitayarishe, tutaconfirm hao officials wote. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante. 27.